Nimwache mamangu afe au alikuwa anataka nifanyeje? Kwa vitu vingine vinaumiza. Unaelewa? Na yeye Mzee Konde aliongea mwenyewe, yani hakuulizwa, hakutumwa na mtu wala hakukuwa na sababu ya kuzungumza, akaongea mbele za watu. Nilikuwa aende tu popote, mimi sina shida naye, sitaki hata shilingi 10 yake. Nikajiuliza huyu mzee mimi nimemkosea nini? Nikamuulizia na Chopa. Chopa, muulizeni Mzee Konde kama kuna nilichomkosea. Unaelewa? Haongei. Namuuliza kuna shida gani? Kimya. Hata hivyo vilivyokuja hiyo vitu vya kwamba mimi nataka kutoka, kwa sababu ilitokea mamangu sio mara ya kwanza anauma, mamangu yuko mpaka leo hapa ninapoongea hapa. Jana hizo hela walizonichangia Watanzania ndio zimenisaidia. Sasa hivi huenda anaweza karuhusiwa hospitali kesho au kesho kutwa. Amefanyia operation, amepasuliwa hapa kwenye sikio, ziwa lake la upande wa kulia. Umeona? Alikuwa hapaeleweki kama ana kansa au ana uvimbe, kwa amepasuliwa hapa. Umeona? Nikamwambia mzee, mimi vitu vyangu havijakaa sawa, kwako huko kuna hela yangu imebaki, wakati Ramadhani inakaribia kuisha. Nikamwambia mzee, nisaidie hela nifanye maphotoshoot, huenda hizo photoshoot zinaweza nikaniletea hata show, mimi nikapata show, ili nisikupe mzigo mwingi. Mimi maisha yangu hayako sawa, huku nadaiwa pango, huku mamangu anaumwa. Umeona? Na nakwambia hivyo kwa sababu wewe ni bro, sijui, lakini mimi naamini wewe ni bro kwa sababu hata wewe mwenyewe nishakufuata Instagram nikakuomba vitu kibao, wewe mwenyewe unakumbuka. Ni kwa sababu shida sio shida haijaumbiwa binadamu.
Kweli phase 1 hiyo. Mazungumzo yetu ni marefu sana. Lakini hoja ya Ibrah, hoja yake kuwa alikuwa anahitaji pesa kwa sababu ya matibabu ya mama yake kwa mujibu wake. Lakini hapo hapo mimi nika